Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na comment za watu hapa kwa Harmonize zimekuwa ni nyingi sana baada ya Harmonize kuwa amewatusi wale wote ambao walimcheka Angela kipindi kile anatambulishwa na akaonekana kuimba vibaya.
Yeah. Mm. Okay. Mm. Okay.
By the way, akuimba vibaya tuseme mimi bwana sitaki kukona ni kuweka comment yangu asije akasema bwana na mimi nikajumlishwa kwenye maneno ya Harmonize.
Yep. Okay.
Lakini kuna baadhi ya watu walisema kwamba Angela ameimba vibaya, ameikosea.
Ameikosea.
Ulikuwa ni wimbo wa Zuchu Sukari. Sasa Harmonize bwana hapa amekuja kuwajibu leo baada ya Angela kuimba live wimbo wake wa Nobody na ameimba vizuri kweli kweli.
Mm, sana.
Alafu akaja akasema kwamba wow, Queen Angela, siku tunakutambulisha maskini ya Mungu. Aliamua kuimba wimbo wa msanii mwenzie wa kike kwa upendo kabisa. Anasema basi kuna vinuka mdomo wanaotangatanga mjini bila kazi maalum, wakatumia nafasi hiyo kumnanga, kumvunja moyo, kumkatisha tamaa bila kujua kwamba kuna familia lakini pia hawakujali hata tatizo lake la mguu na kuona kibinadamu wengi wenye matatizo kama yake wangeweza kutiwa moyo na kufanya kazi pia kwa juhudi. Anasema na kuona Angela sasa hivi umefanikiwa, basi tusikate tamaa kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Sasa sijui hao wengine waliokutukana wataziweka wapi sura zao bwana. Mgumu kweli kweli, vinuka mdomo, waambie waende YouTube huko. Angela anawaita. So ni ujumbe ambao aliweza kuandika Harmonize Konde Boy Mjeshi. Kuna maneno humu katikati nimeyapachika pachika kidogo ili kuleta nini ile mushkeli.
Kuleta raza. Mm.
Sasa hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli baada ya Harmonize kuwa amesema kwamba wale vinuka mdomo wanaotangatanga mjini bila kazi maalum walimtusi kipindi kile ambapo mnuka mdomo anayetangatanga mjini bila kazi maalum.
Mm. Bila kazi maalum. Mm. Au atakuwa analengwa Diva tu peke yake. Kwa sababu Baba Levo sana kazi ni ipo Wasafi pale.
Na Diva si ndo alikuwa anajuaje kwanza hao waliomsema wanuka mdomo?
Ndio hapo sasa.
Maana Diva si ndo aliwapeleka pale wakina Kili akawa anaongea naye.
Anapokuwa anapiga naye story nini akajua kwamba
Diva samahani, mimi sijasema, endelea kuongea.
huenda Harmonize anaweza kama anamlenga Diva kwamba anatangatanga hana kazi maalum.
Je, kunuka mdomo?
Hapo sijui ni nani.
Anasema basi kuna vinuka mdomo wanaotangatanga mjini bila kazi maalum. Huyu hapa kaja akasema kwamba yani wewe unajaribia mwenyewe, kila posti unarusha dongo. Hebu angalia wasanii wakubwa Tanzania kama kina Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Ushaona anaposti upuzi kama wako. Badilika bwana, ili uje kuwa kama kaka zako, maana sasa hivi bado hata theluthi hujawafikia. Sasa kwamba vinuka mdomo njooni hapa. Huyu mwingine anasema kwamba caption kama hizi waachia kina Mwijaku bwana.
Wewe kama msanii mkubwa kuna vitu vingine utakuwa vipunguze.
Huyu hapa akasema kwamba kabisa, yani brother Harmonize, wewe ni msanii mkubwa sana, tambua hiyo thamani na kuilinda kwa gharama yoyote, haijalishi maumivu, dharau, vijembe unavyopitia. So caption kama hizi hazina haja wala maana yoyote kulinganisha na ukubwa ulionao, na kushauri tu acha hizi kwamba acha kazi ziongee zenyewe. Hizi caption waachie machawa wahangaike nazo, sio wewe.
Point eh? Eh?
Wewe kama umeona point tolee maelezo.
Ya kwamba unajua sio kila kitu lazima uongee. Umeona? Kwa mfano kama DC ambao Mwijaku ambao ni msemaji, tunaweza kusema msemaji wa Konde Gang. Anaandika mambo mengi sana kuhusiana na haya masuala ya kina Angela, kina Ibra.
Kwa maana kwa nataka kusema Harmonize angemwachia kazi Mwijaku.
Anatakiwa msanii anakaa kimya. Kwa maana yake ukisema kila kitu ambacho kimefanyika watu wamekosoa alafu unakuja ukakiongelea, maana yake kinakuuma, watu watakuwa watafanya, utakuwa ni mwendelezo.
Okay.
Watakuwa kitafanya kitu kingine tena, acha tufanye makusudi kwa sababu si wanaonaga, acha tumponde tena. Bosi wake atakuja alisemee. Jifanye kama vile hujaona. Yaani kwa Harmonize angevuka vile angekaa kimya. Kwanza tulikuwa tunahisi kama Harmonize kumbe kuona kama yale madongo alikuwa kama aliyaona.
Kweli.
Kwa hiyo tu ni kimya tu fresh, Harmonize hakuna chochote, kumbe kilikuwa moyoni kinamuuma, sema da, poa bana, ipo siku nitakuja nilipue na mimi.
Kweli.
Lakini pia naweza kusema ni mbinu za Diamond pia. Unajua Diamond yeye si ndo alisema alimtetea Zuchu kipindi kile. Kwa maana yake ni mle mle tu wote.
Ongeza kwamba kwa kweli aliimba vibaya wimbo wa Zuchu, watu wasiseme, wacha ushamba shosti. Jamani.
Shosti yake nani sasa? Yaani ni ushamba wa shosti yake.
So anasema kwamba kwa kweli aliuimba vibaya wimbo wa Zuchu. Sasa kwamba tuliza upumbavu wewe. Umeingia sawa kwamba na kweli shosti aisee, kila posti yeye ni maneno tu kama Mwijaku yani. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema unapenda sana kujitirisha huruma brother. Hebu acha hizo. Kusema sema kwamba maskini ya Mungu.
Maskini ya Mungu. Mtoto watu anaumwa.
Sasa mwingine sasa kwamba wewe ndo unajitirisha huruma, mwenzio yupo South Africa, wewe sijui upo Buza, sijui level zako, kwamba sio level zako huyo. Kaa mbali, kaa kwa kutulia.
Harmonize anatembea. Unajua mpaka yani yuko Nigeria, yeah, yuko South Africa.
Yuko Johannesburg.
Jana alikuwa uwanja wa taifa wa Ethiopia, leo anaonekana yupo ameshatua yuko South Africa anakula bata. Bwana, kijana mbona yuko moto?
Jana alikuwa nani? Ethiopia.
Ethiopia kwa anatembea sana. Yuko moto. Yaani Harmonize yani ni safari, unajua ametoka Nigeria akaja akaenda Zanzibar, akaenda Zanzibar, akaenda Kenya, akarudi Tanzania kusalimia, akaangalia mpira Ethiopia, South Africa.
Alitoka Zanzibar akaenda Kenya.
Yani ni mtu wa hivi. Pesa inaongea ndugu yangu, tafuta pesa uikuzoe, unaitumia afu uitumie.
Sasa kwamba na muangalie sana Hechimama, anakuharibia bila wewe kujua. Yeye zama zake zishaga pita. Anasema aache wanaume wa sasa wafanye kazi.
Kwa hichi baba anamharibia, muangalie sana kwa jicho la pili.
Huyu hapo mwingine anasema kwamba we naye kila siku mguu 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 mguu, mbona hujampeleka India? Alisema, alafu hiyo kitu ni Angela alizungumzia, akasema kwamba kwa vile ni tatizo lilikuwa ni la zamani, so ikabidi kwanza wamchunguze kwa utaalamu zaidi ili waweze kujua ni nini na nini na nini na nini na nini na nini, alafu ndo wachape India.
Okay. Okay. Chanzo nini?
Kwa akifika kule manake kila kitu kinakuwa simplified, manake nafika ni matibabu tu.
Okay. Okay, kwa taarifa zote. Sio waanze tena kumchunguza kule, sio fanyeje.
Inakuwa ndio Angela alivyosema.
Okay.
Huyu hapa akaja akasema kwamba singoja tuone, sijui ni lini atampeleka huko India au ni kiki tu. Kwa sababu kwamba hana hata uwezo wa kumsaidia, kelele kelele tu zilikuaga. Umesema kwamba ana wait hapa apate kwanza pesa. Kwa sababu kwamba dada wa watu anajitahidi, views wake ndo watampeleka India. Ndio sawa kwamba hapo alipofikia amemsaidia sana. Umeingia anasema kwamba sasa matusi ya nini jamani? Umeingia sawa kwamba asante kwa kunisaidia. Hapa naona ameanza kutukanana. Bwana, kwa comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.